Kwanza ni habari hizo kwa ufupi. Msomaji ni Jacob Safari. Viongozi wa dunia walaani uvamizi wa majengo ya serikali Brazil. Rais Joe Biden, Justin Trudeau na Rais Lopez wa Mexico kujadili uhamiaji huko Mexico katika mkutano wa kilele. Na Urusi yadai kuwaua wanajeshi wa Ukraine ila Ukraine yakanusha. Habari kamili. Kiev. Jeshi la Urusi limedai kufanya mashambulizi ya angani katika kambi ya kijeshi inayotumiwa na majeshi ya Ukraine kama hatua ya kulipiza kisasi kwa vifo vya wanajeshi wa Urusi waliouawa kutokana na shambulizi la roketi wiki iliyopita. Wizara ya ulinzi ya Urusi imesema makombora yake yamezilenga kambi mbili za muda za kijeshi zilizokuwa makao ya wanajeshi 1300 huko Kramatorsk, mashariki mwa Donetsk. Msemaji wa wizara hiyo Igor Konashenkov amesema mashambulizi hayo ni ya kulipiza kisasi cha lile shambulizi la Ukraine mjini Makiivka lililowaua wanajeshi 89 wa Urusi.
Командованием Объединенной группировки российских войск реализована операция «Возмездие».
Katika siku moja iliyopita, idara ya ujasusi ya Urusi imegundua na kuthibitisha kupitia njia kadhaa huru kambi za kijeshi za Ukraine mjini Kramatorsk.
В течение прошедших суток российскими средствами разведки были вскрыты и достоверно подтверждены по нескольким независимым каналам пункты временной дислокации военнослужащих вооруженных сил Украины в городе Краматорск.
Kulikuwa na zaidi ya wanajeshi 700 katika chumba nambari 28 na zaidi ya wanajeshi 600 katika chumba nambari 47.
В общежитии номер 28 находилось более 700 украинских военнослужащих и в общежитии номер 47 более 600 украинцев.
Zaidi ya wanajeshi 600 wa Ukraine wameuawa kutokana na shambulizi hili kubwa la roketi.
В результате массированного ракетного удара по главным пунктам временной дислокации подразделений вооруженных сил Украины уничтожено более 600 украинских военнослужащих.
Maafisa wa Ukraine lakini wamekanusha mauaji yoyote yaliyotokana na mashambulizi hayo. Rio de Janeiro. Mamlaka nchini Brazil leo zimeanza uchunguzi kufuatia uvamizi wa majengo ya serikali uliofanywa na maelfu ya wafuasi wa rais wa zamani wa nchi hiyo Jair Bolsonaro. Waandamanaji hao waliokuwa wamevalia mavazi yenye rangi ya bendera ya nchi hiyo hapo jana walivamia bunge, mahakama ya juu na kasri la rais, ambapo walivunja vioo, samani, kompyuta na vifaa vingine. Waziri wa sheria wa Brazil Flavio Dino amesema matukio hayo ni sawa na ugaidi na kuchochea mapinduzi na kwamba mamlaka zimeanza kuchunguza waliolipia mabasi ya kuwasafirisha waandamanaji kuelekea mji mkuu. Polisi ya Brazil imesema watu 300 tayari wameshakamatwa. Viongozi mbalimbali duniani wamelaani tukio hilo. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amesema uvamizi huo ni sawa na uvamizi wa demokrasia na hauwezi kukubalika. Waziri Mkuu wa Uingereza Rishi Sunak naye amesema Uingereza iko pamoja na Brazil na rais wake mpya Lula da Silva.